Kutatua. Nakusanya taarifa za matokeo. Nakusanya taarifa za matokeo.
Sikiliza eh? Hii ni sayansi, sio kubahatisha. Maswali yakikujia, utafiti utafanya, kisio litakuja, jaribio litafuata. Taarifa kukusanya, tunaziita data. Kuelewa unachotaka, hiyo ndiyo nia. Majibu kiyataka, usichoke kutafuta. Nasema majibu kiyataka, usichoke kutafuta. Na insisti, nasema usichoke kutafuta ise.
Nina maswali, nafanya utafiti, naweka makisio, nafanya jaribio. Nakusanya taarifa za matokeo. Nakusanya taarifa za matokeo. Nataka kuelewa tatizo kutatua. Nataka kuelewa tatizo kutatua. Nakusanya taarifa za matokeo. Nakusanya taarifa za matokeo. Sayansi, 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 sayansi.
Leo nataka niwapeleke ndani ya mwili. Hiyo hiyo miili yenu. Hujawahi kuona eh? Unajua mwili una mifumo mingi, lakini leo nataka nikuonyeshe mfumo wa damu. He, rafiki, unafanya nini hapa? Si unatakiwa kuwa ndani ya mwili wa Baraka?
Nilitaka tu kuwasalimia Ubongo Kids. Halo, mimi ni Rafiki, ni chembechembe nyekundu ya damu. Siishi hapa, naishi ndani ya mwili.
Kazi yake kubwa ni kusafirisha oksijeni kutoka kwenye mapafu kwenda sehemu zote za mwili na kuchukua carbon dioxide kutoka katika sehemu za mwili kwenda kwenye mapafu.
Mnataka kuona?
Ngoja niwahadithie kuhusu Rafiki na wenzake.
Ah, subiri kwanza nirudi. Bye.
Hadithi yetu inaanzia uwanjani. Tutaona sehemu mbili, uwanjani na mwilini kwa wachezaji.
Koba, timu yenu ina wachezaji 10. Mna upungufu wa mchezaji mmoja.
Najua refa, tupe sekunde kadhaa turekebishe hilo.
Koba, nitacheza. Mimi naweza kucheza.
Jamani, mnalifikiriaje hilo?
Nafikiri tusubiri tu mpaka Zawadi aje.
Lakini kachelewa zaidi ya lisaa sasa.
Naweza kucheza. Naombeni kucheza.
Nadhani tutafute mtu wa kucheza badala yake.
Wengine mnasemaje? Mnakubaliana na hilo?
Tutafanyaje sasa? Hatuna jinsi. Ni kumtafuta mtu au kupoteza mchezo.
Lakini naweza kucheza.
Shh, Baraka nyamaza bwana.
Lakini naweza kucheza.
Sasa nani atacheza?
Mtu anayeweza kucheza vizuri.
Mdogo wako je?
Ah, hawezi yule. Tutafute mtu mwingine atayeweza kucheza vizuri.
Baraka anaweza kuwa mchezaji mzuri.
Mbona unielewi Kibena? Mdogo wangu akicheza na uhakika tutafungwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Nyie hamjui tu, anapenda sifa yule. Mpira wa miguu unahitaji umoja. Yeye anapenda tu kucheza mbele ili apate sifa.
Enye, oya, tutacheza au hatuchezi?
Tunaomba muda kidogo refa. Tunatafuta mchezaji mwingine.
Fanyeni haraka bwana. Mke wangu ananipikia samaki wa ziwani leo. Siku ile mlinichelewesha nikala chakula kilichopoa.
Sawa refa, hamna shida.
Nyie jamani, sikilizeni. Tumuingize tu Baraka.
Kuna tatizo jingine. Unajua kwa nini hawezi kucheza?
Kwa nini?
Eti kwa sababu mimi ni mdogo.
Kwa sababu ni mdogo.
Ndio mdogo sana. Hebu mwangalieni. Hivi Baraka umekuja saa ngapi hapa?
Unajua kwamba udogo una faida zake. Naweza kuwa mjanja.
Ndio ufupi na faida yake, lakini haisaidii kwenye mechi hii. We Baraka mwenyewe, angalia kimo cha wale jamaa.
Mbona watu hapo chini ya miaka 11?
Naona mmoja wao kama na ndevu vile.
Tafadhali Koba, nipe nafasi. Sitakuangusha.
Sawa, nadhani hatuna chaguo lingine kwa sababu Zawadi hayupo. Basi chukua nafasi yake Baraka.
Da, nimefurahi. Nitacheza nafasi yoyote.
Nafasi ya Zawadi ilikuwa katikati, cheza katikati.
Mimi mshambuliaji bwana, sichezei nafasi ya kati.
Muona nilichokuwa namaanisha? Baraka mbishi nyinyi.
Sawa, nitacheza kati lakini mara hii moja tu.
Safi, tupo tayari refa.
Twende na muda, naanza kuhisi njaa mimi jamani.
Tufuate oksijeni ndani tuangalie nini kinatokea. Unamwona Rafiki kama Baraka anavyopenda ubinafsi.
Rafiki, subiri! Simama, unatakiwa kusubiri.
Chembe chembe nyekundu za damu, tulieni. Naona mmoja wenu amekosekana hapa. Ni vyema mkaniambia, la sivyo mtapiga push up siku nzima. Mnanisikia?
Alikuwa Rafiki. Nani anataka kupiga push up siku nzima?
Rafiki.
Kazi yake Rafiki kama chembechembe nyekundu ya damu ni kusambaza oksijeni mwilini, lakini hawezi kufanya kazi zote mwenyewe.
Dakika nzima imepita sasa, alitakiwa awe amesharudi, kwa sababu inachukua dakika moja kwa chembechembe za damu kukamilisha mzunguko wake. Na hiyo sio hiari, ni lazima.
Labda amepotea.
Utakuwa mjinga sana ukipotea. Kila alteri na mishipa ya damu huwa na njia inayoonekana wazi kabisa.
Tunayemwongelea hapa ni Rafiki.
Hapo umesema jambo la maana. Sawa askari. Tuna mpango na mikakati madhubuti ya kumtafuta na kumrudisha Rafiki mara moja. Na mkumbuke maaskari, msiache chembechembe nyekundu yeyote nyuma.
He, Rafiki amepotea. Sasa itakuwaje?
Hivi ilikuwa nini vile? Miguu au tumbo? Da, bora ningewasubiri wenzangu nije nao. Na kwenda wapi mimi?
King'ora hicho. Ni muda wa kujitayarisha, mechi itakuwa inaanza sasa.
Uwe.
Chembe chembe nyekundu za damu, kaeni tayari. Ni muda wa mchezo.
Refa! Kibena, piga huku, hakuna mshambuliaji. Mama! Refa! Sasa inatosha kucheza katikati. Naenda kucheza mbele.
Baraka, unafanya nini? Ah, tunakuhitaji hapa, rudi nyuma.
Kamanda, tumepita kote tujamwona Rafiki. Sijui atakuwa wapi.
Sasa tunatoka kwenye njia rasmi na tutafika kila sehemu.
Kufuatilia rasmi?
Ndiyo, lazima atakuwa amegeuka mahali fulani.
Kuanzia leo sitaacha kitengo changu kamwe, na nitajifunza jinsi mfumo huu unavyofanya kazi.
Anakuwa blue, amegawa oksijeni yote, atapata wapi nyingine?
Huyu hapa, nimempata.
Rafiki, tulikuwa na wasiwasi sana jamani. Upo sawa kweli? Unaonekana uko sawa vile. Inabidi tukurudishe kwenye mapafu ili upate oxygen. Nilikwambia lakini ulitakiwa kutusubiri.
Najua nilikuwa mjinga. Leo ni mwanzo na mwisho kwa mbinafsi.
Maaskari, twende. Tunatakiwa kurudisha oksijeni mahali inapotakiwa kuwa. Halafu twende kwenye mapafu kumpatia Rafiki oksijeni.
Hivi nilisahau vipi? Ni miguu. Nadhani kwa sababu nilikuwa na hofu.
Ulitakiwa kuwa na
subira, najua.
Baada ya kuweka oksijeni kwenye ogani kuu, cha muhimu ni kukumbuka njia ya kurudi. Kutoka kwenye mwili tafuata njia ya vena cava. Tumeingia kwenye moyo na sasa tupo kwenye chumba cha kwanza kinachoitwa atrium ya kulia. Baada ya hapa tutaenda kwenye chumba cha pili. Chumba cha pili kinachoitwa ventricle ya kulia, na tutaenda mpaka kwenye mapafu.
Kumbe ni hivyo tu. Hata sijui kwa nini nilipata hofu.
Ulipotea kwa sababu hukuwa katika kitengo chako. Hukuwa hata na chembe moja ya kubeba oksijeni mwilini mwako. Kumbuka, chembe chembe nyekundu ni sehemu ya timu yako. Bila chembe chembe nyekundu, sisi sote hatuwezi kufanya kitu.
Hata wewe kamanda.
Hata mimi Samira. Kuna oksijeni zaidi inatakiwa kuvushwa. Upo tayari? Haya chembe chembe, mpo tayari?
Ndiyo kamanda.
Msiache chembe chembe nyekundu yeyote nyuma.
Oh, hapa ndo nilipoingia hofu.
Usithubutu kuacha kitengo chako.
Najua, sikufikiria kabla.
Upo sahihi.
Oh jamani, hata sijui kwa nini nitaka kufanya hivi peke yangu.
Naelewa.
Baraka, tunakuhitaji urudi utusaidie.
Nimechoka kucheza kati. Naona naonea tu. Nitasubiri hapa hadi nipate mpira, kisha nifunge goli, afu nijipatie sifa. Ah!
Hapana, usifanye hivyo.
Haya askari, tunatakiwa kuondoka mara moja. Haraka! Zungusha hiyo oksijeni mwilini.
Wewe unakwenda wapi?
Mimi siendi kokote, nilijua tu utanilaumu.
Kwa nini ulaumiwe wewe?
Kwa sababu nilitakiwa kucheza kati.
Sasa utake usitake, unaenda kucheza kwa ajili ya ushindi wa timu. Si uling'ang'ania kucheza wewe? Sasa utacheza nafasi yako ile ile ya kati.
Ah! Ah!
Kuna mahali pamevunjika. Jamani, shikilia popote pale. Mshikilie mtu yeyote utakayeweza.
Hebu kwanza, Rafiki yuko wapi?
Jamani, Baraka ameumia. Ah, na Rafiki pia ametoka nje.
Refa!
Wewe, njoo hapa.
Refa nini? Amejiangusha huyo, wala sijamshika.
Baraka, uko poa?
Oh, anatoka damu.
Natoka damu?
Mungu wangu, atakuwa salama kweli?
Wala sijui.
Amka, amka nasema. We ni nani? Ni moja ya chembechembe zako nyekundu. Umesema mmoja ya nini? Chembechembe nyekundu. Kazi yangu ni kusambaza oksijeni mwilini mwako. Kwa hiyo unafanya nini hapa? Nikuulize wewe, kwa sababu hii ni ndoto yako. Ni nini? Umesema ni nini yangu? Ndoto yako. Nimekuwa hapa kwa muda gani? Nadhani sekunde kadhaa.
Ngoja nijifanye kama nimezimia nisiendelee kucheza.
Sikia wewe, unaweza kujifanisha kwa hao jamaa zako, lakini mimi ni mmoja wa chembechembe zako za damu. Najua wazi kuwa wewe uumwi. Ngoja nirudi kwenye timu yangu, wananitegemea. Wewe ni mwanatimu? Ndiyo, wananitegemea.
Unafanya nini? Chembechembe nyekundu zingine pamoja na mimi tunasafirisha oksijeni mwilini kutoka kwenye mapafu yako hadi kwenye moyo. Umeona eh? Kisha viungo vyako vyote vya mwili. Na unapocheza mpira, tunafanya kazi kwa nguvu zaidi. Wewe ni mwanatimu? Timu ni kitu muhimu sana. Unasikia? Tunatakiwa kufanya kazi kama timu, la sivyo mfumo hauwezi kufanya kazi. Hebu niambie, unaonaje kama tukisafisha kidonda chako kisha ukarudi kucheza uwanjani?
Lakini sitaki kurudi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mdogo. Wananionea. Kuwa mdogo kuna faida zake, sio rahisi kukushika. Lakini naogopa. Uoga upo tu, inatokea kwetu sote. Uzuri wa kufanya kazi kama timu ni kwamba mnategemeana. Kwa hiyo nisiogope kwa sababu nipo kwenye timu kabisa. Leo nilipotea, nilikuwa peke yangu nikaanza kuogopa. Ilitokea hivyo kwa sababu sikuwa miongoni mwa timu. Sawa basi, ngoja tufanye hivyo. Koba, angalia. Nadhani anarudi uwanjani.
Baraka, uko poa?
Koba, unasemaje Koba?
Utaweza kuendelea kucheza kweli? Au tumalize mchezo tu kama umeumia?
Nimeumia? Nani? Mimi? Nyie nipeni maji na plasta tu. Nitaendelea na mchezo. Una uhakika?
Basi cheza mbele ili usipate faulo.
Ah, mbele? Ah, wapi, sicheze mbele.
Sasa sikilizeni maaskari. Leo tumepoteza chembe yenye kiini bora na jasiri.
Yeah! Yeah!
Rafiki, Rafiki. Rafiki, ulikuwa wapi?
Ndio Rafiki, tuambie.
Nilikuwa nje.
Acha zako wewe.
Yaani haiwezekani kabisa ya acha zako wewe.
Unafanya nini kwanza? Haiwezekani kabisa.
Nilikwenda kukutana naye.
Kukutana na nani?
Kukutana naye.
Haiwezekani.
Anafananaje? Ana muonekano gani? Fananaje?
Cha kuchekesha ni kwamba anaonekana mdogo kama sisi.
Tuambie.
Tuambie.
Tuambie sasa.
Alikuwa anacheza, akaumia, akataka kuacha kucheza. Nikamweleza, wewe, timu yako inakuhitaji na inakutegemea. Nikamweleza, funga kidonda chako, rudi uwanjani.
Bwana we. Hivi ndio alivyomwambia hivyo?
Kweli tena. Ndio nilivyomwambia hivyo.
Jamani, tuwe tayari kwa sababu mchezo unataka kuanza sasa hivi.
Ngoja kwanza. Mimi nilidhani chembechembe za damu haziwezi kuishi nje. Eti kamanda?
Chembechembe hii moja imefanya hivyo na ikafanikiwa kurudi kwenye kitengo chake. Sasa wote kwenye mstari. Kaa tayari. Hapa tuna kazi kweli ya kufanya.
Utaweza kucheza kweli?
Wewe wasiwasi wako wa nini? Twende tukachukua ushindi wetu.
Mpira.
Baraka, piga huku, hakuna watu.
Nikifanya haraka nitawahi kuwahi samaki kwa mke wangu aise.
Baraka, umewezaje kufanya vile? He, safi sana. Unajua nimekumbuka kutumia ufupi wangu ipasavyo.
Hujachukia kukosa goli?
Wala timu ndio kitu cha muhimu.
Mdogo wangu, sasa utacheza na timu yetu wakati wowote.
Aka, naona kama vile kiwango changu ni kikubwa kuliko timu yenu.
Una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Ndiyo, nakubali, sina hata chembe ya ubishi. Ni mifumo mingi ya mwili kwa pamoja hufanya kazi.
Jamani, umoja ni nguvu, iwe mwilini au uwanjani. Najua mmeelewa watoto. Mmejifunza jinsi ya mfumo wa mzunguko wa damu unavyofanya kazi. Kama nilivyowaambieni, huu ni mfumo mmoja tu, lakini mwili una mifumo mingi na yote inafanya kazi kwa pamoja. Haya basi, nimefurahi. Najua mmeelewa.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Kuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu ezidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napopata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!